Kuna e ni ongeza 4. Kwa hivyo hapa tuseme kuna x ni 1, 2, 3 au 4. Hapa ni ongeza 4. Hapa ni hapa tuseme e ongeza 4. Hapa ni 1 ongeza 4. Kwa nini? E tumetoa hapa, tukaiweka hapa, tukafanyisha iwe hivi. E weka hapa, itakuwa ni 2 ongeza 4. E weka hapa, 3 ongeza 4. E weka hapa, 4 ongeza 4. Basi e y itakupa nini? E ongeza hii ni 5, hii ni 6, hii ni 7, hii ni 8. Kwa hivyo hata tuseme umeambiwa uchore graph. Lakini hatujaambiwa tuchore, tutachora baadaye, tutafanya hii baadaye. Ni mfano tu. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hii x ya kwanza iko hapa. Tuseme tungesema 5, 5. Kwa hivyo ukiambiwa uchore e inaitwaje? E kwa kiunganishi, kwa ubapa kiunganishi, utaangalia 1 kutoka hii laini. Kwa hivyo 1 iko hapa. Utapanda juu hadi wapi? 5. Hadi 5 kutoka upande mwingine. Uandike, uchore e hapa. Uchore nukta au upeo. Na hivyo ndio, hiyo ndio lengo letu. Utatumia hizi vitu kufanya vitu kama nini? Ni kalkulasi. Tuseme ni kalkulasi. Au ni muhimu. Ni muhimu, itakuwa muhimu baadaye. Wanasikia wanafunzi wengi wanasema nasoma hesabu na sitaitumia kwa yani maisha ya ukweli. Utatumia hizi vitu zote, hizi vitu vyote, ni vitu vyote, vitu vyote. Hivi vitu vyote, hivi vitu vyote kwa maisha. Kama utafanya biashara na kadhalika, kama utafanya uhandisi. Tumepatiwa hii kama namba tegemezi. Hii inajulikana, inajulikana kama namba tegemezi. Hii hapa. Hii yote inajulikana kama namba tegemezi. Hii ni pembejeo. Pembejeo. Hii tulikuwa tunaita pembejeo pato. Pato kwa Kiswahili. Hapa tukiweka sufuri hapa tutapata hii. Tukiweka 1 hapa tutapata hii. Tukiweka 2 hapa itapata hii, 3 hapa tutapata hii. Na hii upande mwingine inabaki vivyo hivyo. Tuseme kuna sufuri basi. Tumeambiwa tutoe 2. Tuko hapa kwa sufuri. Tumeambiwa tutoe 2. Toa 2. Itakuwa nini? Itakuwa ni hasi 2. Kwa hivyo hapo utaandika hasi 2. 1 toa 2. 1 iko wapi? Ni hapa. Toa 2. 1, 2. Imefika hasi 1. 2 toa 2 ni sufuri. Tunajua hivyo, lakini tuchore tu. 2 toa 2 toa 2, 1 2. 3 toa 2, 1. Ukiambiwa uchore kwa, utachora kwa e, kwa ubapa kiunganishi hivi. 3 4 1 2 3. Kuna hasi 1, hasi 2, hasi 3. Hasi 1, hasi 2, hasi 3. Kuna sufuri 2. Sufuri kwa upande gani? Kwa hii laini. Hasi 2. Hasi 2 ni hii hapa. Kwa hivyo hii iko hapa. Hii ya kwanza. 1 hasi 1. 1 hasi 1 itakuwa ni hapa. 2 sufuri. 2 2 hapa. 2 kwa hii laini, lakini sufuri kwa hii. Kwa hivyo itakuwa 2 itakuwa ni hapa. 3 1. 3 kwa hii laini, alafu 1. Ukiambiwa chora laini utaishikanisha yote iende hivi hivi.
Tuseme swali la tatu inatuambia hii ni hii 2 3 4 5 5 2 5 3 5 4 5 5 ni 10, 15, 20, 25. Kwa hivyo hii ni x. Umeambiwa, umepatiwa hii 5, utaandika 5 kwa zote, alafu utaweka hii hapa. Utaweka hii hapa. Kwa hivyo utazidisha upate hizi nambari. Kila wakati wani hivyo. Kwa hivyo mambo kuhusu namba tegemezi wasio ngumu, watu ni kujizoesha. Alafu unaulizwa, unaambiwa weka kwa ubapa kiunganishi. Wacha niwape swali sasa maneno. Hapa tunaambiwa gari moshi inatoka, tuseme inatoka Nairobi ikienda tuseme Kismayu. Kismayu. Haya, inaenda kilomita 200 kila saa. Haya, unaambiwa andika namba tegemezi. Itakuwa ni 200 kila saa ni hii. Ili upate ni kilomita ngapi? Ni kilomita ngapi itaenda? Inaenda kilomita hizi kila saa. Kwa hivyo utazidisha 200 na saa na masaa upate ni kilomita ngapi ambayo itaenda. Hapa tunaambia Shujaa alipata shilingi 7 kila saa, lakini anahitajika kulipa kodi ya shilingi 2 kila saa. Kwa hivyo atapata shilingi 5, 7 kila saa. Kwa hivyo kila saa utahesabuaje? Hii zidisha saa, tuseme masaa. Lakini anahitajika pia kulipa kodi ya shilingi 2. Kwa hivyo toa shilingi 2. Ili tujue ni ako na pesa ngapi, pesa yake ni ngapi kwa jumla. Na hiyo ndo watu tunatumia namba tegemezi kuhesabu vitu mingi kabisa. Kwa hivyo unasema kama utafanya biashara, kama utafanya kitu yoyote, kama utafanya udaktari, hii ni muhimu. Haya, asanteni. Kama utaenda.